Jina Yuda Iskarioti ni jina tulilolizoea, labda kwa wageni wa jiji, lakini kwa walio wenyeji wa jiji, jina hili si geni, kwani kwa wakati mwingi tumekuwa tukilitumia kuwakilisha mtu msaliti au usaliti fulani. Wote tunafahamu kwamba jina hili linapatikana katika Injili zilizoandikwa katika Agano Jipya zinazopatikana katika kitabu cha Biblia. Na wengi tunamfahamu zaidi Yuda kuwa mmoja wa wanafunzi 12 wa Yesu ambaye mwisho wa siku alimsaliti kwa vipande 30 vya fedha na hiyo ikapelekea Yesu kusulubishwa. Sasa baada ya hapo, Injili zimeandika kwa uchache sana kuhusu maisha ya Yuda, kwani kuna madai kwamba mtu huyu alijiua. Lakini je, vipi kuhusu maisha ya Yuda kabla ya kukutana na Yesu Kristo? Mtu huyu alitokea wapi? Na nini kuhusu ukweli wa kifo chake? Na je, neno Yuda Iskarioti linamaanisha nini? Yote haya nimekuandalia katika video hii, hivyo jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele hapo pembeni. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla ya kuangalia historia ya Yuda kabla ya kukutana kwa Yesu, lazima tukumbushane kwamba Yuda alikuwa ni mmoja wa wanafunzi 12 wa Yesu ambao walifanya kazi naye bega kwa bega katika kueneza Injili maeneo mbalimbali ulimwenguni. Katika vitabu vya Biblia vinaeleza kwamba Yesu Kristo alitambua kuwa mmoja wa wanafunzi wake watamsaliti na ya kwamba hiyo ilikuwa imeandikwa ya kwamba mwana wa Adamu atasalitiwa ili aweze kufikia msalabani na kufanya kile ambacho alikuja kukifanya duniani. Sasa hili limekuwa mjadala kwa watu wengi wakijiuliza ni je, kama iliandikwa kabla ya kuzaliwa kwa Yuda, yaani na manabii wa kale waliopita, sasa Yuda kosa lake ni lipi ikiwa alikuwa katika mpango wa Mungu? Haya yote tutayaongea baadaye. Lakini wengi tunafahamu kwamba kitendo alichokifanya Yuda kilisababisha mauaji ya Yesu Kristo, kwani yeye ndiye aliyepokea vipande 30 vya fedha na kisha kumkamatisha Yesu kwa kumbusu. Sasa baada ya Yesu kukamatwa, inadaiwa kuwa Yuda alijaribu kwenda kuvirudisha vipande 30 vya fedha kwa makuhani waliompatia, lakini nao wakakataa, kwani fedha hiyo ilidaiwa kuwa ni fedha ya damu. Maandiko mbalimbali katika Biblia yanaeleza visa kadhaa kuhusiana na Yuda baada ya kufanya tukio la usaliti. Inadaiwa kuwa Yuda baada ya kufanya usaliti na kujua kwamba Yesu anakwenda kuuawa, aliingiwa na huruma sana, akajilaumu sana kwa alichokifanya. Ndiyo maana akaenda kurudisha fedha, na ilipokataliwa akaenda kujiua kwa kujinyonga. Lakini pia kumekuwa na mkanganyiko, kwani kisa kingine kinaeleza kwamba Yuda hakufa kwa kujinyonga, bali alianguka na kupasuka kichwa katika mwamba ambao ulikuwa katika shamba alilonunua kwa kutumia pesa aliyopewa na makuhani ili amkamatishe Yesu, na eneo hilo likadaiwa kuitwa Fields of Blood, yaani mashamba ya damu, au unaweza kusema viwanja vya damu, kwa sababu eneo hilo lilinunuliwa kwa fedha ambayo ilisababisha kumwagika kwa damu ya mtu. Sasa kabla hatujaendelea na hapo, wacha turudi nyuma tumfahamu Yuda Iskarioti. Napenda ufahamu kuwa Biblia si kitabu pekee kilichoandika kuhusu maisha ya Yuda, kwani kuna wanahistoria kadhaa na waandishi wa vitabu vya kale ambao walifuatilia kwa kina kuhusu maisha ya Yuda kabla ya kukutana na Yesu Kristo. Inadaiwa kwamba Yuda alizaliwa mnamo karne ya kwanza huko Judea, na inadaiwa kwamba mtu huyu ndiye alikuwa mwanafunzi pekee wa Yesu ambaye hakutokea Galilaya. Yaani Yuda alitokea huko Judea. Sasa kwa utaratibu wa watu wa kale walitambulishwa kutokana na maeneo waliotoka, kama vile Yesu wa Nazareti, na vivyo hivyo Yuda inadaiwa kwamba aliitwa Yuda kwa sababu alitokea eneo la Judea. Jina Yuda linadaiwa kuwa jina maarufu sana kabla ya kuzaliwa kwa Yuda huyu ambaye ni msaliti, kwani jina hili lilikuwa ni jina la moja wa mashujaa walioheshimika sana katika Uyahudi aliyeitwa Yuda Makabeus. Hivyo jina Yuda lilikuwa jina pendwa sana kwa watu wa jamii ya Uyahudi. Hivyo na Yuda Iskarioti alikuwa moja ya watu waliolipata jina hilo. Sasa watu waliofuatilia kujua neno Iskarioti wanadai kwamba hilo halikuwa jina tu, bali lilikuwa na maana fulani. Kuna baadhi ya watu wanadai kuwa neno hilo lilikosewa na ya kwamba neno hilo lilitokana na neno lililomaanisha Isakari, ambalo kwa Kiswahili unaweza kusema wabeba visu. Inadaiwa hapo kale kulikuwa na watu walioitwa Isakari ambao walikuwa wakibeba visu na kuvificha kisha kufanya mauaji ya halaiki, yaani kuwachoma choma watu hadharani. Lakini baadhi ya wanahistoria wanadai kwamba si kweli, kwani Yuda Iskarioti alizaliwa miaka ya mbele sana, wakati matukio ya watu wa Isakari yamekwisha kupita.
Baadhi ya waandishi wanadai kwamba neno Iskarioti lilimaanisha kwamba ni mtu mwongo, na hii ina maana kwamba neno Iskarioti lilikuja kuandikwa na waandishi wa Injili hapo baadaye likimaanisha kwa yule Yuda mwongo ambaye alimsaliti Yesu. Na hii inasapotiwa na madai kwamba kwa sababu kulikuwa na Yuda mwingine katika kundi la Yesu, basi Yuda huyu alitakiwa pewe jina Iskarioti ili kumtofautisha na Yuda mwingine ambaye hakumsaliti Yesu. Hivyo neno Iskarioti pengine lilimaanisha mtu mwongo au mtu mlaghai. Wengine wanadai kuwa lilimaanisha neno msaliti. Kwa hiyo neno Yuda Iskarioti haimaanishi kwamba Iskarioti ni ubini, bali ni sifa ambayo alikuwa nayo huyu mtu aliyetoka huko Judea ambaye alimsaliti Yesu. Imekuwa ikihojiwa, je, kwa nini Yuda alimsaliti Yesu? Wengi wamekuwa wakidai kwamba Yuda alimsaliti Yesu kwa tamaa ya fedha, ndio maana alipewa vipande 30 vya fedha. Lakini je, hiyo ndio sababu? Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu uhalisia wa kile kilichosababisha Yuda kumsaliti Yesu, na wengine wanadai kuwa fedha alipewa tu hapo baadaye, lakini lengo hasa halikuwa yeye kupata fedha, kwani hakujua kwamba atapewa hizo fedha. Lakini pia wengine wanadai kuwa sababu ya Yuda kumsaliti Yesu ilikuwa tayari ni unabii ulioandikwa na mitume waliotangulia, hivyo Yuda asingeweza kukwepa hatima yake. Hivyo hii inamaanisha kwamba Yuda alifanya jambo hilo bila kujitambua, akiwa ameshikiliwa na shetani. Na hii ndio sababu alipogundua yatakayompata Yesu alihuzunika sana na kuamua kwenda kujiua. Sasa baada ya kufika katika hoja ya kujiua, wacha tufahamu kwa kina ni kipi hasa kilikuwa kifo cha Yuda. Kumekuwa na historia mbalimbali ambazo zinaelezea ukweli wa kifo cha Yuda na zimekuwa zikipingana, na hii imekuwa mjadala mkubwa sana. Kuna sehemu moja inayoeleza kwamba Yuda alijinyonga na kuna sehemu nyingine inayosema kwamba alienda akaanguka katika mwamba na kupasuka pasuka mpaka matumbo yake yakamwagika. Lakini pia katika maandiko mengine ambayo si ya kibiblia kumekuwa na maelezo mbalimbali kuhusiana na kifo cha Yuda, ikiwa ni moja inadai kwamba Yuda aliamua kwenda kujiua kwani alijua kwamba Yesu atafufuka siku ya tatu na akishafufuka atamwadhibu. Kuna moja inayodai kwamba baada ya kujua kwamba Yesu atasulubiwa, Yuda alikimbia na kwenda kwa mke wake, na alipofika kwa mke wake akamkuta mke wake akikaanga kuku. Baada ya kumweleza kwamba ana wasiwasi kwamba Yesu atafufuka siku ya tatu halafu atakuja kumwadhibu na ya kwamba amepanga kwenda kujiua, inadaiwa kwamba mke wake alicheka sana, akadai kwamba Yesu hawezi kufufuka. Kama kweli atafufuka, basi huyu kuku ninayemkaanga afufuke. Inadaiwa kwamba kuku huyu akarudi katika uhai na kuanza kuwika. Hii ikampa hofu sana Yuda, akaamua kwenda kujiua. Kuna kisa kingine kinachoeleza kwamba Yuda baada ya kupata zile fedha alienda kununua ardhi, na baada ya kununua hiyo ardhi alianza kuumwa sana. Inadaiwa kwamba alivimba mwili kiasi kwamba hakuweza hata kupita kwenye vichochoro vya miji, lakini baadaye uso wake pia ulianza kuvimba kiasi kwamba madaktari wa wakati huo hawakuweza hata kujua macho yake yako wapi. Inadaiwa kwamba macho yake yalianza kutoa usaha pamoja na minyoo. Hii ikamsababisha amue kwenda kujiua shambani kwake, na inadaiwa kwamba alipotaka kujinyonga alianguka na kupasuka sana, na kwa sababu alikuwa amevimba na mwili wake umejaa usaha, eneo hilo lilianza kuwa na harufu sana kiasi kwamba hata miaka mingi baadaye watu waliokuwa wakipita eneo hilo walikuwa wakiziba pua kutokana na harufu kali ya mwili wa Yuda. Moja ya maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Yuda atakwenda mbinguni? Kulingana na Injili zilizoandikwa na wanafunzi wa Yesu, inaelezwa kwamba Yuda alikuwa mmoja wao, na hivyo hata kabla ya usaliti, Yuda alikuwa akifanya kazi kama wanavyofanya wanafunzi wengine, akitoa pepo pamoja na kuhubiri maeneo mbalimbali. Na inaelezwa kuwa Yuda alikuwa akibeba pochi, yaani alikuwa kama mtunza hazina wa wanafunzi wa Yesu. Hii inadaiwa kwamba ilimjengea kuwa na tamaa ya pesa sana, kiasi kwamba akawa akiiba pesa hizo. Inaelezwa kwamba hapo baadaye, baada ya kupewa vipande 30 vya fedha, alidhani kwamba Yesu atakamatwa tu na kuwekwa gerezani na wala haitojulikana kwamba yeye amechukua vipande 30 vya fedha. Lakini alipojua kwamba Yesu atasulubiwa na kuuawa, aliumia sana, na hata alipotaka kurudisha vipande hivyo vya fedha vikakataliwa. Sasa swali ni je, Yuda atakwenda mbinguni au atakwenda motoni? Baadhi ya waandishi wamedai kuwa kwa kuwa Yuda alikuwa akitimiza hatima ambayo iliandikwa hata kabla ya kuzaliwa kwake, lazima Yuda atakwenda mbinguni, kwani ulikuwa ni mpango wa Mungu. Je, Mungu anaweza kumpeleka motoni mtu ambaye amefanya jambo ambalo yeye mwenyewe Mungu alilipanga? Hii imeacha maswali mengi, na kuna baadhi wanadai kuwa kwa kuwa Yuda alimsaliti Yesu na alienda kujiua, basi hapo moja kwa moja anakwenda motoni.
Licha ya yote, hadithi ya Yuda ni moja ya hadithi maarufu sana na imekuwa ikitumika mpaka hii leo kuelezea kuhusu usaliti ambao watu wanaweza kufanyiana. Hivyo mtu anapokuwa msaliti anaitwa Yuda. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.